Mtazamaji, huu ni ubunifu mkubwa uliofanywa na Ndaki ya Uhandisi na Teknolojia kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa haraka haraka unaweza ukasema hii ni tafsiri ya kupiga hatua katika sekta ya maendeleo, lakini kikubwa tunachotaka kufahamu pengine nini hasa tafsiri ya ubunifu huu kutoka katika ndaki hii ya uhandisi na teknolojia. Ninaye hapa Aston Nyenyembe, yeye ni miongoni mwa wahandisi ambao wametumika katika kuunda gari hii inayotumia mfumo wa umeme. Ni ubunifu mkubwa sana na pengine umezoea kuona katika nchi zilizoendelea wanafanya mambo haya makubwa, lakini katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika maonyesho ya mwaka huu 2023, maonyesho ya tafiti, wamethubutu. Aston Nyenyembe, hongereni sana kwanza.
Nashukuru sana kiongozi.
Sawa, pengine mtazamaji anataka kujiuliza nini tafsiri ya ubunifu huu?
Tafsiri ya ubunifu huu ni kutransfer engineering kutoka kwenye makaratasi, kutoka kwenye vitabu, kutoka kwenye research na kuandika madokumenti mengi pasipo kutendea kazi. Tumekuja na uhalisia kwamba kuonyesha kwamba tunaweza, tukiaminiwa tunaweza, kwa maana ya kwamba ubunifu huu tulikuwa tunaona tu watu wanafanya hivi na vile, lakini sasa sisi tumeamua kuja kiteknolojia zaidi na kuweka kitu ambacho kitaweza kudumu na kikawa salama kabisa katika matumizi yetu ya sasa. Ndio.
Sawa, tunaona inatumia mfumo wa umeme. Pengine mwingine anaweza akajiuliza mfumo huu wa umeme uwezo wake ukoje? Gari hii inaweza kwenda kwenye umbali wa kilomita ngapi?
Yes, mfumo wa umeme uliopo, kwanza kama naweza nikakuonyesha, hii ni sehemu ya kuchajia gari. Hii gari unachaji katika umeme wa kawaida wa nyumbani wa TANESCO. Sehemu ile unaochajia simu, chomoa simu, pachika chaja hii gari, unachomeka hapa, hii chaji gari hii unaichaji masaa 3. Ikishajaa chaji unaweza kutembea kilomita 100. Umeona? Mpaka chaja yake kwenda kuisha. 100 mpaka 120. Na spidi yake ni spidi ya 90 kilomita per hour. Unaona? Kwa hiyo gari hii kwa mfano rahisi, kama wewe unakaa Ubungo, una duka Kariakoo au unafanya kazi Kariakoo, kutoka Ubungo mpaka Kariakoo actually ni kama kilomita 7. Unaweza kwenda wiki 2 bila kuchaji hii gari. Na kiwango cha umeme kinachotumika kuchajia hii gari ni wastani wa unit 1.8 mpaka iwe full charge. Kwa hiyo ukipiga hesabu kwa unit moja ni 380 na kitu, ni sawa na umeme wa shilingi 1000. Kwa hiyo ukichaji hii gari kwa umeme wa shilingi 1000 unaweza kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Chalinze ndio kaenda kuchaji tena hii gari kwa umeme wa 1000. Kwa hiyo gari hii uwezo wake ndio huo, na inakimbia vizuri na acceleration yake iko safi kabisa, ina braking system nzuri, ina auto braking system, kwa hiyo iko vizuri kabisa, haina shida yoyote. Na ina sign zote za barabarani, side mirror, indicator, hazard kuonyesha tatizo lolote na kuwapa ishara madereva wengine wanaokufuata nyuma au mbele.
Japokuwa sijaona seat belt, lakini ni kitu kidogo sana.
Yes, ni kitu kidogo ambacho kwa sababu kwa mfano gari kama hii tumetengeneza kwa mfumo wa gari za golf. Gari hii inaweza kutumika kwenye sehemu za mahospitali au sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuzunguka ndani ya taasisi kubwa kama mahoteli makubwa, ndio gari kama hii, lakini gari kubwa zaidi bado tunaendelea kufanyia matengenezo.
Kauli mbiu imeangalia manufaa ya utafiti na ubunifu kwa ustawi wa uchumi wa jamii ya Tanzania. Pengine mlichokifanya mnadhani kinasadifu kauli mbiu ya mwaka huu?
Yes, kwa mfano sasa umeona tumeanza ubunifu kama huu. Ukiangalia bati, vyuma na kila kitu kilichotumika kutengeneza hii gari kimetoka katika viwanda vyetu vya ndani. Unaona tumetumia bati za makampuni yetu ya hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo kama tunapata uwezo wa kutengeneza gari nyingi kama hizi, kwanza tutatoa ajira, pili tutatoa upendeleo kwa kununua vitu vyetu kutoka hapa hapa ndani. Vitu vidogo ambavyo tumenunua nje ni kama vile taa, steering, tairi, ndio actually kwa kweli tumekosa kuvipata katika nchi yetu, lakini kwa kununua vitu, baadhi ya vitu ni teknolojia yetu, kuanzia chassis, kila kitu tumetengeneza wenyewe kwa kutumia material ya hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo nadhani tutachangia kitu kwenye uchumi wetu wa Tanzania.
Tunaweza tukaona mambo haya kwenye nchi zilizoendelea, lakini hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika maonyesho ya wiki ya tafiti kwa mwaka huu 2023 wamethubutu kutufanya tuamini kwamba inawezekana kama Tanzania. Kikubwa ni uwekezaji na jitihada za wawekezaji ama wao wataalamu wenyewe katika kuhakikisha kwamba wanashirikiana na mamlaka husika kuona kwa namna gani wanaweza wakaendeleza teknolojia hii ambayo inaweza ikawa na manufaa makubwa kwa nchi ya Tanzania. Kwa Kutoka hapa katika viwanja hivi vya CoET, mimi ni Silvano Kaera, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Hekima ni uhuru. Hekima.